Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Nianze kwa kumshukuru Mungu kwa kuwepo hapa, na ninamshukuru sana Mungu kwa nafasi hii aliyonipatia. Naomba mtu wa keyboard asiondoke kwanza. Ninamshukuru Mungu kwa nafasi aliyotupa na kwa kunisafirisha salama na kunifikisha hapa salama. Amen.
Amen.
Lakini pia nimshukuru mtumishi wa Mungu, mchungaji japo hayupo, kwa kuruhusu niwepo hapa. Tulipanga hii nafikiri tangu mwaka jana na imekaa tu hivyo hivyo mpaka leo. Kwa hiyo nimshukuru kwa nafasi hii ya kushare pamoja na ninyi kile ambacho Mungu ameweka ndani ya moyo wangu. Amen.
Amen.
Na mwisho kabisa ni kushukuru wewe ambaye upo. Amen. Neno la Mungu haliji kwa watu wengi, huwa linakuja kwa mtu mmoja.
Amen.
Kwa hiyo mimi nitatumia nguvu ile ile hata kama angekuwepo mtu mmoja.
Amen.
Na huyo mmoja akibadilika, huyo ni kusudi kabisa la Mungu. Amen.
Amen.
Kwa kama huyo mmoja ni wewe, umshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Amen.
Amen.
Nataka tuingie kwenye neno la Mungu. Kile ambacho tutajifunza kuhusiana na kanuni za fedha kibiblia. Kanuni za fedha kibiblia. Kanuni za fedha kibiblia. Na kile ambacho tutajifunza kinapatikana kwenye hiki kitabu, Kanuni za Fedha Kibiblia, Mafundisho na Mwongozo wa Maombi ya Uchumi. Kwa hiyo tutajifunza na kuomba pia. Amen.
Amen.
Ninaamini mlitangaziwa, sio ni semina ya mafundisho ya uchumi na maombi, sawa? Kwa hiyo tuko tayari kuomba pia.
Amen.
Kwa hiyo ndicho ambacho tutafanya. Tutakuwa tunajifunza, lakini pia tutakuwa tunapata muda wa kuomba. Na tulifunga au hatujafunga? Hamjafunga? Mmefunga, safi. Sawa sawa. Kwa hiyo tutajifunza na kuomba. Uchumi pia unahitaji maombi, watu wa Mungu.
Amen.
Uchumi unahitaji maombi. Uchumi ni wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na nataka nianze tu kwa kuweka msingi ambao tutaanza nao na maombi leo. Kwa hiyo tutaomba mwanzo kidogo, alafu tutaomba pia mwisho. Kwa hiyo nataka nisome andiko ambalo litatupa msingi wa maombi ya leo, alafu tutaanza kujifunza kidogo, na mwisho pia tutapata nafasi ya kuomba. Tutakuwa na kama lisali moja na nusu la kujifunza, ambalo ninaamini kila ambaye atafuatilia kwa hakika maisha yake ya uchumi hayatabaki kama yalivyo.
Amen.
Ambacho tutajifunza ni kitu halisi, sio tu fundisho, ni kitu halisi ambacho kinaweza kumsaidia kila mtu ambaye atadhamiria. Kwa hiyo wewe tangu mwanzo kusudia moyoni mwako kusikiliza fundisho, lakini sio tu kusikiliza fundisho, kupokea na roho iliyo nyuma ya fundisho.
Amen.
Nimekuwa nasikia hivyo ndani yangu kwamba si natamani iwe kila mtu, lakini ninaamini hata kama sio kila mtu, kuna mtu au kuna watu ambao semina hii na maombi haya ambayo tutafanya wiki hii ndio itakuwa mgeuko wa uchumi wao jumla. Yaani itakuwa ndio alama ambayo inaonyesha kwamba hapa ndio uchumi wangu ulibadilika.
Amen.
Kwa kila ambaye atadhamiria na kumaanisha, ninajua hicho kitu kitatokea.
Amen.
Ninajua hicho kitu kitatokea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hakikisha unakuwa ni wewe.
Amen.
Hakikisha unakuwa ni wewe mmojawapo ambao semina hii na neno hili litasababisha mgeuko wa jumla kwenye maisha yako. Biblia inasema hulituma neno lake kuwaponya Neno la Mungu linaweza likatuponya kwenye eneo ambalo tumekwama. Lakini pia ulituma neno lake na kuwarejeshea. Neno la Mungu linaweza kuturejeshea kile ambacho tulikuwa hatuna au kile ambacho tulikuwa tumepoteza. Kwa hiyo kupitia neno hili nataka tumwamini Mungu kwa pamoja ya kwamba Mungu anaenda kuweka kila uchumi wa mtu wa Mungu mahali pake. Amen. Haitakuwa ghafla. Sitaki nikwambie itakuwa ghafla, lakini itakuwa ya uhakika. Inaweza isitokee ndani ya siku moja, ndani ya wiki moja, lakini utaanza kuona mabadiliko hatua kwa hatua. Na hayo mabadiliko utaweza kuyatrace kwamba haya mabadiliko yalianzia wakati fulani. Amen. Sasa nataka nisome andiko ambalo litatuongoza kwenye maombi ya leo, siku ya kwanza. Na kila siku tutakuwa na andiko linalotuongoza kuomba. Nataka nisome andiko ambalo litatuongoza leo. Luka sura ya 5 mstari wa 37 na 38. Luka sura ya 5 mstari wa 37 na 38. Maandiko yanasema, wala hakuna mtu atiaye divai mpya katika viriba vikuukuu, na kama akitia, ile divai mpya itavipasua vile viriba, divai yenyewe itamwagika na viriba vitaharibika. Lakini divai mpya sharti kutiwa katika kiriba kipya. Amen. Haya maneno aliyasema Yesu, ninaamini kwetu sisi huku inaweza ikawa ni ngumu kidogo kuyaelewa, lakini kwa jamii ambayo alikuwa anawaelezea Wayahudi ilikuwa ni maneno ambayo yanaeleweka sana, kwa sababu moja ya kinywaji ambacho ni maarufu kule ni divai. Divai ni kinywaji ambacho kinatokana na zabibu. Ninajua hapa Dodoma pia wanalima zabibu, kwa wanaweza wakaelewa kidogo. Divai ni kinywaji ambacho kinatokana na zabibu. Na kiriba ni chombo kilichokuwa kinatengenezwa kwa ngozi. Chombo kinachotengenezwa kwa ngozi. Sasa kawaida ya ngozi inapokuwa mpya inakuwa imebana, alafu kwa kadri inavyokaa ina nafasi ya kutanuka. Wale ambao tunavaa viatu vya ngozi, kuna wakati kiatu kinaweza kikawa ni size yako kabisa, kama ni ngozi ile pure leather, ni size yako kabisa, lakini ukikivaa ni kama kinabana. Kwa kadri unavyoendelea kukivaa, baadaye kinatanuka, kinakuwa tena hakibani, hakikuumizi, kwa sababu ngozi ikiwa mpya inakuwa imebana, alafu lakini ina nafasi ya kutanuka. Kwa kiriba kilikuwa ni chombo cha kuhifadhia divai ambacho kilikuwa kinatengenezwa na ngozi. Kilikuwa kinatengenezwa na ngozi. Kwa hiyo divai pia ilikuwa inahifadhiwa ndani ya kiriba, inafungiwa ndani ya kiriba kilichotengenezwa na ngozi. Sasa divai pia kwa kadiri inavyokaa muda mrefu ilikuwa ina tabia ya kuumuka, kuvimba. Divai ikikaa muda mrefu huwa pia ina tabia ya kuvimba. Sasa hili andiko linasema hivi: hakuna mtu anayetia divai mpya katika kiriba cha zamani. Divai mpya ina tabia ya kuvimba. Kiriba cha zamani maana yake kimeshatanuka mpaka mwisho, kimejistretch mpaka mwisho wake, hakiwezi tena kutanuka. Kwa anasema hakuna mtu anayetia divai mpya ambayo ikikaa itavimba kwenye kiriba cha zamani ambacho kimeshavimba mpaka mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini anasema divai mpya inatiwa katika viriba vipya. Anasema ile divai mpya itakipasua, ikitiwa kwenye kiriba cha zamani itakipasua. Kwa nini? Kiriba cha zamani ni kipi? Ni kile ambacho kilikuwa kipya kikawekewa divai, alafu ile divai ikakaa muda mrefu ikavimba, na kiriba kikavimba nayo, na kikaendelea kuvimba mpaka kikafika mwisho wa kuvimba kwake. Ile divai ikatumika.
Kiriba kinaitwa kiriba cha zamani, akiruhusiwi au akitawekewa divai mpya, kwa sababu kikiwekewa divai mpya na chenyewe kimevimba mpaka mwisho wake, kimetanuka mpaka mwisho wake, nini kinatokea? Ile divai wakati inaumuka, kwa sababu ilikuwa inafungwa kabisa, hakuna hewa inatoka nje, wakati inaumuka itakipasua kile kiriba. Kwa hiyo divai itamwagika na kiriba kitaharibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu anasema divai mpya sharti kutiwa katika kiriba kipya. Kwa nini ninaongea haya kwenye masuala ya uchumi? Divai ni mfano wa kile kitu ambacho Mungu anataka kumpatia mtu. Kiriba ni ile hali ya mtu ya ndani kupokea kile ambacho Mungu anataka kumpa. Kwa Mungu kabla ya kumpa mtu kitu huwa ana tabia ya kumwandaa kwanza. Mungu hawezi kukupa kitu kipya wakati una mfumo wa kufikiri wa kizamani, wakati una mawazo ya kizamani. Mungu analeta kwanza taarifa, analeta kwanza kitu cha kuandaa moyo wako, alafu moyo ukiwa tayari ndipo anakuletea kile alichokusudia. Sasa kwa mfano wetu au kwa somo letu la kanuni za fedha, Mungu ana tabia kabla hajamletea mtu mafanikio, anaandaa kwanza moyo wake kubeba yale mafanikio, ili huyu mtu asije akapokea mafanikio akamwacha Mungu, asije akapasuka. Wote tunafahamu kwamba kuna watu walikuwa ni waombaji wazuri, lakini walipopata hela wakaacha kuomba. Maana yake kiriba cha zamani kikawekewa divai mpya. Wengine walikuwa ni wafungaji wazuri, alipopata mafanikio fulani akaacha na mifungo. Mwingine alipopata mke akaacha na mifungo, akaacha na ibada. Maana yake kiriba akikuandaliwa kikaletewa divai mpya. Wengine alipopataga mume ndo akaacha na praise. Maana yake kiriba cha zamani kikaletewa divai mpya, divai ikapasua, na haipaswi kuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukifuatilia vizuri unagundua kwamba kabla Mungu hajakuletea jambo huwa ana tabia ya kutuandaa namna ya kulibeba hilo jambo. Kwa hiyo, kwa nini Mungu analeta neno la kuhusiana na fedha na uchumi? Kwa sababu anataka atuandae kwa mafanikio yaliyo mbele ya fedha na uchumi. Kwa mtu anaweza akachukulia kiwepesi semina hii, mafundisho haya, anaweza akachukulia kiwepesi kabisa. Anasema masuala ya hela, kwani tuhangaike tu kuongeleshana, si unipe tu hela. Mungu kabla hajakupa hela atakuandaa kwanza. Kama ni ya Mungu atakuandaa. Na namna ambayo Mungu anatuandaa ni kupitia neno kama hili. Amen. Lengo langu la kusema haya kwanza ni ili mtu akae mkao wa kujiandaa. Yaani wakati unasikia neno la Mungu uwe umejiandaa ndani ya moyo wako, lakini pia ujiombee ili haya maandalizi Mungu aliyokusudia kwako ndani ya wiki hii ya kuandae vizuri, ili utakapokutana na baraka yako uweze kuiaccommodate, uweze kuibeba sawasawa na Mungu anavyotaka. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hicho ndio ninataka tuombe. Na hicho ndio nataka tuombe. Mwambie Mungu, wiki hii nataka unifanye kiriba kipya kwa ajili ya maandalizi ya divai mpya, kwa ajili ya kiwango kipya cha uchumi ambacho unaniandalia mbele. Kupitia neno hili fikra zangu zianze kugeuka. Anaposema kiriba, kimsingi ninaposema chombo cha kubebea mafanikio ya kiuchumi, moja ya chombo cha kubebea mafanikio ya kiuchumi ni fikra na mawazo, ni fahamu. Unajua watu wengi wanamuomba Mungu awape hela, lakini fikra zao hazina uwezo wa kubeba hela. Mawazo yao hayana uwezo wa kubeba hela. Hisia zao hazina uwezo wa kubeba hela. Ndio maana akishika hela anajisikia kama anapaapaa hivi. Kwa sababu gani? Hana uwezo wa kushika hela. Hela yote ambayo ukiishika unajisikia kama unatembea hewani, ujue imekuzidi. Hicho yani ni divai imeingia kwenye kiriba cha zamani.
Ukiona ukipata hela unahisi kudharau wengine, ujue divai mpya imeingia kwenye kiriba cha zamani. Baada ya muda kitapasuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi hawana fikra ambazo zinaweza kuaccommodate mafanikio. Hawana. Na hiyo ni sababu kabisa ya kimaandiko inaweza kumfanya Mungu asiachilie kiwango fulani cha mafanikio ya kifedha kwa mtu. Kama bado fikra zetu haziwezi kuyapokea mafanikio, Mungu hata yaachilia mafanikio, sio kwa sababu yake, kwa usalama wetu, kwa usalama wetu, kwa usalama wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lengo la fundisho hili nitalisema mbele ni ili kutuandaa kama kibebeo cha mafanikio Mungu ambayo amekusudia. Kwa nataka tusimame tumuombe Mungu na tumwambie Mungu, Mungu nisaidie kupitia neno hili, andaa kibebeo changu cha mafanikio. Unapoleta hiyo hatua mpya ya mafanikio, fikra zangu ziwe tayari zimeandaliwa kuyapokea. Mawazo yangu yawe tayari yameandaliwa kupokea. Moyo wangu uwe tayari umeandaliwa, isiinuke kiburi, isiinuke dharau. Moyo wangu uwe tayari umeandaliwa, bado niendelee kukupenda kama mwanzo, bado niendelee kukutolea kwa uaminifu, bado niendelee kuwa mwaminifu kwako kama mwanzo. Amen. Wangapi wamenielewa hiyo prayer point? Uko tayari kujiombea? Simama ujiombee, na tutaomba kwa kumaanisha. Tutaomba kwa kumaanisha. Mwambie Mungu, niko tayari. Neno lako liniandae wiki hii. Liandae kibebeo changu cha mafanikio yangu ya kifedha. Liandae kibebeo changu cha mafanikio yangu ya kiuchumi. Inua mikono yako juu, sema, Ee Mungu Baba, nimelisikia neno lako ambao ni mwongozo wa maombi. Ninakuomba kupitia neno hili uandae kiriba changu, uandae kibebeo changu. Niko tayari kupokea kila maelekezo ambayo yatakuja kwa neno lako katika siku hizi 5, na hayo maelekezo yanisaidie kuniandaa, yaniandae kiuchumi, ili uchumi unaoniletea uweze kukaa kwenye ufahamu wangu, niweze kuaccommodate, niweze kuumudu, niandae kihisia, ili ile hatua unaenda kunipatia isiniathiri kihisia, niandae kiroho, ili maisha yangu ya kiroho yasiathiriwe na kiwango kipya cha uchumi ambao unanipeleka. Niko tayari Roho Mtakatifu, niko tayari kwa neno lako, niko tayari kwa uwepo wako, niko tayari kwa fundisho lako na kila hatua uliyokusudia kunipa katika jina la Yesu. Inua sauti yako muombe Mungu. Inua sauti yako muombe Mungu. Mwambie Mungu, niko tayari. Neno lako linaweza kuniandaa. Neno lako linaweza kuniandaa. Kabla Mungu hajamwekea mtoto, hajampa Sara mtoto, aliandaa tumbo la kubebea mtoto. Kabla Mungu hajampa Sara mtoto, aliandaa tumbo la kubebea mtoto, kwa sababu alikuwa anajua kama lisipoandaliwa tumbo, hakuna mimba itashika, hakuna mtoto atakaa, hakuna muujiza utatokea. Mwambie Mungu, andaa tumbo langu la kubebea muujiza wa mafanikio yangu. Andaa tumbo langu la kubebea mafanikio ya kifedha. Kupitia semina hii niko tayari kuandaliwa katika jina la Yesu. Inua sauti yako, mwambie Mungu, niko tayari kuandaliwa. Niko tayari kwa hatua mpya. Nataka kumsikia.
Niko tayari, niko tayari, niko tayari, niko tayari, niko tayari katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kama unaweza kunena kwa lugha, nena kwa lugha. Mwambie Mungu, niko tayari, niko tayari kwa hatua mpya ya mafanikio, niko tayari kwa hiyo kazi unayotaka kunipatia, niko tayari kwa hiyo wazo la biashara unalotaka kunipa, niko tayari kwa huo mtaji uliokusudia kunipatia, niko Kila ambaye neno hili litamfikia, hata kama kulikuwa na mkwamo wowote wa kiuchumi, huo mkwamo unaachia kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Mbingu zake zinafunguka, ardhi yake inaachia kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Neno hili linaenda kupasua miamba, neno hili linaenda kuondoa vizuizi, neno hili linaenda kuondoa kila kilichokuwa kinamzuia katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Neno hili linaenda kusababisha uponyaji wa kiuchumi. Maisha ya kila mmoja ambaye atafikiwa na hili neno yanaenda kugeuka kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Hata kama amekwama miaka mingi, neno lako halishindi kumtoa alikokwama, na kwa hakika anatolewa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunakushukuru Mungu mwaminifu, tunakuamini ya kwamba uchumi wa watu wako unaenda kugeuka katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante kwa yote ambayo unaenda kutufundisha na asante kwa yote ambayo unaenda kutenda. Tunakurudishia heshima na utukufu katika jina la Yesu. Amen. Amen. Tunaweza tukakaa. Bwana asifiwe sana. Tuko tayari sasa kwa ajili ya kile ambacho tunaenda kujifunza. Bwana Yesu asifiwe. Kile ambacho nitakuwa nakisema kichukue serious. Ambaye atachukua serious atarudi na ushuhuda. Atarudi na ushuhuda. Ninajua ili sio tu fundisho bali ni mgeuko kwa maisha ya watu. Amen. Kanuni za fedha kibiblia. Kanuni za fedha kibiblia. Nini malengo ya kujifunza somo hili? Nini malengo ya kujifunza somo hili? Lengo la kwanza, tunajifunza ili Mungu aendelee kutubariki kifedha. Ili Mungu aendelee kutubariki kifedha. Ninajua kila mmoja ambaye anafikiwa na sauti hii, kuna kiwango ambacho tayari kinafanyika kwenye maisha yako. Hata kama ni kidogo kiasi gani, lakini kuna kakitu kanaingia, kuna kakitu kanapatikana. Sasa lengo la kujifunza ni ili hapo kadogo kasikate kaendelee, kwa sababu ni mbaya sana kalikuwepo kadogo alafu na kadogo kenyewe kameondoka. Kama ule msemo wa maandiko unasema, aliye na kitu ataongezewa, asiye nacho hata kidogo alicho nacho atanyang'anywa. Hilo halitakuwa fungu letu katika jina la Yesu. Ni ili hata kama kulikuwa na kadogo, hapo kadogo kasiondolewe, ili Mungu aendelee. Hiyo flow isikate. Hiyo flow isikate. Lakini sio tu isikate, ianze kukua. Ianze kukua. Yaani kidogo kinachopatikana au kingi au chochote kile kisikate, kiendelee kupatikana, lakini kisiishie hivyo, kianze kupiga hatua, kianze kukua. Amen. Lakini lengo la pili, tunajifunza ili somo ili kuweza kuelewa namna gani Mungu anahusika na mafanikio yetu ya kifedha. Kuelewa namna ambavyo Mungu anahusika na mafanikio yetu ya kifedha. Ninakwambia ukweli, watu wengi wameokoka na wana Mungu, lakini hawaelewi Mungu anavyohusika na hela zao. Hawaelewi. Na wengine wanamtoa kabisa Mungu nje kwenye masuala ya fedha. Ndio maana unasikia mtu anasema, masuala ya Mungu wako usiniletee kwenye hela zangu. Umewahi kusikia hizo kauli? Kwenye biashara yangu usilete habari za Mungu kwenye biashara yangu. Mtu ameokoka anasema hivi. Anasema usilete habari mambo ya Mungu, mambo ya kanisa kwenye biashara yangu. Hapa ni biashara, Mungu kanisani. Kuna watu wameokoka wanamtenga Mungu na biashara zao na kazi zao na uchumi wao. Na anasema kwa ujasiri. Na anafikiri ni lugha sahihi. Hiyo sio lugha sahihi kwa mtu aliokoka. Kwa hiyo tunajifunza ili tuweze kuelewa namna ambavyo Mungu anahusika na mafanikio yetu ya kiuchumi na kifedha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili somo ni matokeo ya maisha, sio matokeo tu ya kujifunza mahali. Hili somo ni matokeo ya experience ya maisha yangu mimi mwenyewe. Kwa Sikuwahi kuwaza kufundisha au kuwaza hata kuandika, lakini kuna experience ya maisha ambayo Mungu alianza kunipitisha, ndipo nikaanza kujua vitu. Baadaye tu ikaja moyoni mwangu. Kimsingi wakati naandika mara ya kwanza hili somo, niliandika kuna mtu alikuwa amekwama kiuchumi. Kuna mtu alikuwa amekwama kiuchumi. Alafu nikapata mzigo sana wa kumwombea. Kwa wakati namuombea, Mungu akaanza kuwa kama ananipitisha kwenye maisha yangu tangu nimetoka kwenye ajira mpaka pale nilipokuwa wakati huo, miaka kama nafikiri kwa ni 2020 kitu kama hicho, kama sikumbuki, nakumbuka vizuri. Kwa wakati namuombea Mungu akawa ananipitisha. Kwa nikawa na pick na daka principles, kanuni ambazo mimi zilinisaidia wakati nakuwa kwenye eneo la uchumi. Kwa na nikawa naziandika sasa, kwa sababu ni kama nakumbushwa, naandika. Lengo langu nikae na huyo mtu nimfundishe. Na kweli nikaandika vizuri, nikamtafuta, nikamwambia wakati ninakuombea Mungu amenipa 1 2 3, nikaanza kumuelezea maisha yangu, lakini sasa kwa namna ile ya kanuni. Baadaye ndio mwisho wa siku kikatokea hiki ambacho nakiona hapa. Kwa hiyo ni matokeo ya kimaisha na sio kitu tu kimechukuliwa mahali ambacho hakifanyi kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nilikuwa niko kwenye ajira. Najua nimewahi kuzungumzia hapa wakati naongelea ugavi wa kiungu na kitabu cha ugavi pia wa kiungu pale. Kwa hiyo nilikuwa niko kwenye ajira na nimekaa kwenye ajira miaka 12. Na kwenye ile ajira nilikuwa ninalipwa mshahara kila mwezi, na ilikuwa tu ni mshahara mzuri ambao ulikuwa unaniwezesha kumudu maisha ya na familia na watoto wangu wote waliokuwepo wakati huo walikuwa watatu, wote walikuwa tayari wanasoma kwenye shule hizi za English medium. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa katikati ya maisha yanapoendelea, ghafla Mungu akaweka wito ndani yangu wa kutoka kwenye ajira na kumtumikia wakati wote full time. Maana yake niache kila nilichokuwa nakifanya, nianze kufanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikatoka 2017 mwezi wa 3 ndio ilikuwa mwisho, mwezi wa pili ndio ilikuwa mwisho. Kwa kuanzia tarehe 1 mwezi wa 3 nilikuwa niko nje ya ajira 2017. Nilipotoka, pamoja na kwamba ni wito wa Mungu, Mungu ni wa kiroho, si ndio? Na ni wito wa kiroho kabisa. Lakini mahitaji yaliendelea kuwepo, mahitaji ya kifedha. Sasa wakati niko kwenye ajira, nilikuwa ninatazamia ajira inipatie mshahara ili niweze kusomesha watoto na vitu vingine. Mara hii nimeitikia wito wa Mungu. Lakini kuitikia wito wa Mungu haimaanishi mahitaji ya kifedha yamekoma. Kwa maana yake nimeitikia kitu cha kiroho, na hiki cha kiroho kimeathiri maisha yangu ya kimwili. Na hayo maisha ya kimwili yanatakiwa yaendelee japokuwa nimeitikia kitu cha kiroho. Kwa maana yake lazima kuna namna nyingine hiki cha kiroho nilichokiitikia kiwezeshe kuendelea kutunzwa kimwili. Lazima iwepo namna. Kwa sababu ingekuwa ni cha kiroho akihusiani na kimwili, kisingeathiri maisha yangu ya kimwili. Kwa maana yake nini? Nimeitikia wito wa kiroho umeathiri maisha yangu ya kifedha. Maana yake kumbe na fedha yangu ni ya kiroho. Sijui kama unanielewa vizuri. Kwa moja ya kitu ambacho nikaja kugundua, kumbe hela ni ya kiroho, kwa sababu ingekuwa ni kitu kinachojitegemea kihusiani na Mungu, mimi kumuitikia Mungu isingeathiri hela zangu. Kama kumuitikia kwangu Mungu wa kiroho kumeathiri hela zangu negatively, kwa maana ya kwamba nilikuwa napata flow ya hela imekata, maana yake kuna namna huyu Mungu anaweza akashughulika na hii hela yangu ya kimwili. Kwa nikafikia kwenye hitimisho ya kwamba pesa ni za kiroho, za kwangu ni za kiroho, kwa sababu zingekuwa sio za kiroho zisingehusishwa na tukio langu la kiroho ambalo nimemuitikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikafikia kwenye hitimisho kwamba pesa ni ya kiroho. Kwa hiyo lengo la Kujifunza ni ili tuanze kuelewa namna ambavyo pesa zetu pia ni za kiroho. Lazima tuanze kuona hela kama Mungu anavyoiona. Ukiroa hela unatokea kwa sababu ya ukiroa mwenye hela. Yaani hela kwa asili sio ya kiroho, inachukua ukiroho wa mwenye nayo, anaimiliki. Kwa kama mimi ni wa kiroho, automatically na pesa yangu imekuwa ya kiroho. Na sio tu pesa, kila kitu changu ni cha kiroho kwa sababu mimi ni wa kiroho. Ngoja nikuonyeshe. Ukisoma kitabu cha Ayubu, unaona Ayubu amefanikiwa kwa mali na fedha nyingi. Alafu unaona shetani anataka kupiga maisha ya kiroho ya Ayubu. Anaenda mbele za Mungu anasema, kwani huyo Ayubu hakupenda bure? Angalia, anataka Ayubu akorofishane na Mungu wa kiroho. Maana yake anatafuta maisha ya kiroho ya Ayubu, lakini anayatafutia wapi? Kwenye mali za Ayubu. Kwa huwezi kutenga ukiroho wa Ayubu na kile kilichoko kwenye mali zake. Kwa shetani alikuwa anajua nikipiga mali ya huyu kuna namna nitagusa maisha yake ya kiroho. Na unaona alifanikiwa kugusa maisha ya kiroho ya mke wake. Kiroho cha mke wake kiliharibiwa kwa sababu mali iliguswa. Na ukitaka kujua hela ina ukiroho, kuna watu shetani anajua nikipiga hela zake hata maisha yake ya maombi nimeyapiga. Sasa tutajifunza haipasi kuwa hivyo, kwa sababu ikiwa hivyo unampa shetani nafasi kwenye uchumi wako. Lakini kuna watu ni shahidi kabisa, akiishiwa hawezi kuomba, akiwa na hela anajisikia sikia kuomba. Kuna mwingine amekata tamaa kumwacha Yesu kabisa, ameacha na wokovu kwa sababu mali yake ilipigwa. Maana yake kuna muunganiko wa ukiroho wa mtu na kile alichonacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Japo haipaswi kuwa kuathiri maisha yako ya kiroho kama ambavyo nitasema mbele, lakini ukweli ni kwamba wengi inaathiri maisha yao ya kiroho. Kwa hiyo pesa ni ya kiroho. Ukishakuwa mtu wa Mungu, Mungu anaanza kuhusika kwenye kila kitu ulichonacho. Labda wewe umzuilie, labda wewe umuondoe, lakini Mungu anaanza kujihusisha na pesa zako, anaanza kujihusisha na kila kitu. Kwa lengo la hili fundisho ni ili tuweze kuelewa ni namna gani Mungu anahusika na mafanikio yetu. Kwa sababu kama hatutaelewa namna gani Mungu anahusika na mafanikio yetu, hatutaweza kufanikishwa na Mungu kwa wepesi. Hatutaweza kufanikishwa na Mungu kiwepesi. Ni kweli mtu anaweza akafanikiwa bila Mungu. Mtu anaweza akafanikiwa tu kwa akili na ufahamu wa kawaida bila Mungu, bila shetani. Lakini mtu anaweza akafanikiwa pia kupitia nguvu za giza. Lakini pia yako mafanikio ambayo yanatokana na Mungu. Sasa ili tuanze kufurahia mafanikio yanayotokana na Mungu ya kifedha na kiuchumi, ni lazima tuanze kumuona Mungu, tumuelewe Mungu namna anavyohusika na mafanikio yetu ya kifedha na kiuchumi. Amen. Na ukishaokoka, Mungu anahusika kwenye kila kitu chako. Na shetani anajua. Na shetani anajua moja ya namna ya kutaka kumpiga mtu ni kupiga mali zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la tatu, lengo la tatu la fundisho hili, kusudi la tatu la mafundisho haya ni ili tuwe na mtazamo sahihi ambao mtazamo ni sawasawa na maandiko kuhusiana na fedha na mafanikio. Ni kutujengea mtazamo sahihi ambao mtazamo ni sawa na maandiko kuhusiana na fedha na mafanikio. Mawazo yetu kuhusiana na hela na kuhusiana na mafanikio Yaendane na neno la Mungu. Mawazo yetu kuhusiana na fedha na mafanikio yajialign na neno la Mungu. Yajialign, yaendane na mawazo ya Mungu. Watu wa Mungu, kuna namna ambavyo Mungu anaziwaza fedha na mafanikio, na kuna namna ambavyo sisi tunaziwaza fedha na mafanikio. Kama tunavyowaza pesa na mafanikio, sivyo ambavyo Mungu anawaza pesa na mafanikio kwetu. Maana yake nini? Haitakuwa rahisi Mungu kutufanikisha kwa sababu hatujajialign na anavyowaza Mungu. Amen. Kwa ni muhimu sana tuwaze sawa sawa anavyowaza Mungu. Kuna watu wengi hawawazi mafanikio kwa namna sahihi. Kuna watu wengi mafanikio wanayaconnect na nguvu za giza kuliko na Mungu. Ni rahisi kuyaconnect na nguvu za giza. Kwa hiyo akiona mtu amefanikiwa sana kifedha, asema yule atakuwa tu, yule atakuwa mwanga, yule atakuwa anatumia nguvu za giza, atakuwa Freemason yule. So ishasikia watu aina hiyo. Ukianza kustawi kifedha, anasema mimi simuelewi, mbona anaenda kwa kasi hivi? Huyu atakuwa tu ana nguvu za giza huyo. Wako watu makanisani, wako watu wakiona mtu anainuka, hawa connect na Mungu, wana connect na shetani. Maana yake huyu mtu kwake yeye Mungu huwa afanikishi, shetani ndo anafanikisha. Alafu na yeye amesema ni mtu wa Mungu. Kwa hakuna namna huyu mtu atafanikiwa, kuna kiwango hawezi vuka. Kuna kiwango hawezi vuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima tuanze kufikiria fedha kwa namna ambayo Mungu anaifikiri. Mungu anaweza kumfanikisha mtu. Hata na mimi nishawahi kuitwa nani? Freemason. Eti mimi. Kuna mahali niliwahi kwenda kuhubiri kijijini. Na wale ambao wananifuatilia muda mrefu wanaweza wakakumbuka. Nilienda kuhubiri kijijini, alafu nilipofika kule kijijini nikakuta kanisa lile liko kwenye hali ngumu. Kanisa lilikuwa lina matofali ya kuchoma, kamejengwa tu kipande kama kuishia tu hapo katikati kama hivi hadi hapa, alafu mpaka kule nyuma kuna miti miti, wameezeka kakipande kadogo, mabati yenyewe yamekaa ovyo. Yaani ilikuwa linatia huruma. Yaani unaona kabisa kunahitaji msaada. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nilipofika, moyo wangu ukanisukuma kufanya kitu. Nikasikia tu moyoni niwashirikishe baadhi ya watu ambao wananifuatilia huko mtandaoni kama wanaweza kufanya kitu kwa ajili ya lile kanisa. Kwa hiyo nikapiga picha kwenye lile kanisa pande zote. Alafu ilikuwa ni siku ya Jumatano nafikiri ile nimefika. Nikapiga picha usiku, nikatuma kwa watu, nikamwambia nimesikia tu moyoni mwangu tufanye kitu kwa mtu ambaye atapenda kufanya. Nilikuwa nimekaa na mchungaji tayari, akawa amenipigia hesabu ya uhitaji ni kama 1,100,000. Kwa hiyo nikatuma kwa watu, mwitikio ukawa mkubwa. Alhamisi, Ijumaa, kufika Jumamosi tumeshakusanya milioni 4. Kwa kilichokuwa kinatakiwa ni 1,100,000. Kwa hiyo nikakaa na mchungaji hiyo Jumamosi, nikaenda nikanunua mabati, nikanunua simenti, tukanunua na viti, kwa sababu sasa imeenda zaidi ya lengo. Tukanunua na viti, tukanunua vitu vingi huko ndani, vingi, mawe, kila kitu tukanunua, tukaleta. Sasa lile lilikuwa ni jambo ambalo ni almost impossible kwa kijijini, kwa sababu wanaweza wakawa na mpambano wa shilingi 100,000 wakapambana nayo miezi 6. Unaweza ukaimagine. Yaani 100,000 kuikusanya, wanaweza wakaikusanya zaidi ya miezi 6. Kwa hiyo wameshamuomba Mungu. Yule mchungaji alilia machozi akasema, tumemuomba Mungu zaidi ya mwaka, Mungu atusaidie hii kazi iishe. Kwa hiyo sasa inakuja kutokea ndani ya siku 3 zinapatikana milioni ngapi? 4. Kuna watu ambao uwezo wao wa kufikiri ulizidiwa na kile kiwango cha mafanikio, na ndicho ambacho nimekisema. Kuna Kiwango cha mafanikio Mungu akikupatia hajakuandaa, unapasuka. Kwa sababu ndani yako uamini kama inawezekana Mungu akafanya. Ndio maana Mungu anaanza kwanza anamuandaa mtu ili akiachilia mafanikio yasimpasue. Kwa wale watu yalikuwa ni yaliyowazidi. Unajua walichosema baada ya mimi kuondoka, wakaanza kusema, kulitokea mgawanyiko tena kuanzia kwa wazee wa kanisa na mchungaji, mgawanyiko. Wengine upande huu, wengine upande huu. Wakaanza kusema mchungaji alituletea Freemason na yeye tayari ameshaingizwa kwenye huo mfumo. Kwa hiyo kukatokea yaani ni mchungaji tu alijitahidi kusimamia, kwa sababu kuna hela nyingine ilibidi abaki nazo, lakini walikuwa wanataka wazigawane hela za Freemason. Kwa hiyo unaweza kuimagine, kufikiri mtu wa aina hiyo ambaye milioni 4 tu, milioni 4 watu wa Mungu inamfanya mtu ahisi huyu ni Freemason. Huyu mtu Mungu anaweza akampa milioni 4? Hawezi. Kwa sababu kwake Mungu hawezi kutoa milioni 4. Kwake ni mashetani ndio anatoa milioni 4. Kwa hiyo na yeye ni wa Mungu. Yeye anajua ni wa Mungu 100%. Ila Mungu wake hawezi kutoa milioni 4. Kwa mtu anayepata milioni 4 ni wa shetani na yeye ni wa Mungu. Kwa hiyo nikawa naambia Mungu usinipe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna wengi wana mitazamo mibovu kuhusiana na fedha. Wanaamini shetani anaweza kufanikisha watu kuliko Mungu. Kwa kila aliyeinuka inuka kifedha, kuna namna wanaanza kumwangalia. Unaona wengine, unaona hadi anavyotembea, atakuwa tayari yule kaishajiunga. Si unaona ule muondoko ndio wao wanatembeaga Freemason. Wanaanza kumchunguza vitu ambavyo inawezekana hata vilikuwa ni vya kwake kabla, lakini ghafla vinaanza kutolewa. Unaona akiwa anahubiri anavyofanya, ile sasa ndio ishara yao ile. Watu tuliokoka tuna mambo. Kabla hujafanikiwa waonaje yote? Hawaoni. Lakini ukishafanikiwa utasikia, unaona anavalia suti aina fulani tu, yale ni masharti, usije ukafikiri ni hivi hivi. Kaishapewa masharti yule. Wanaanza kutafuta na kuchokonoa ili mradi tu wayatoe mafanikio kwa Mungu, wayahamishie kwa shetani. Mtu mwenye fikra za aina hii asitegemee Mungu kumfanikisha. Kwa moja ya lengo la kujifunza ni ili tugeuze mtazamo wetu, tuwe na mtazamo sahihi ambao ni sawa na maandiko linapokuja swala la mafanikio ya kifedha. Na ninaamini wiki hii mitazamo yetu itabadilika na kugeuka katika jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini namba 4, lengo la 4 la somo hili ni ili tuwe tayari sasa kwa kiwango kipya cha mafanikio ya kiuchumi ambacho Mungu anataka kutupeleka. Ni ili tuwe tayari kwa kiwango kipya cha mafanikio ya kiuchumi ambacho Mungu anataka kutupeleka, ambacho ndicho kile ambacho nimekisema kwenye mwongozo wa maombi. Ni ili kiriba chetu kiwe tayari kubeba divai mpya. Tunajifunza ili kibebeo kiandaliwe, kibebeo cha mafanikio. Mafanikio ya mtu ya kifedha yanabebewa moyoni, yanabebewa kwenye ufahamu, yanabebewa kwenye fikra. Kama fikra hazijaandaliwa, kama moyo haujaandaliwa kubeba mafanikio, na kuambia ukweli, unaweza ukapewa milioni 200, akili yako haijaandaliwa ku accommodate milioni 200, moyo wako haujaandaliwa kubeba milioni 200, baada ya muda utapoteza zote. Ndio maana sio rahisi kukutana na mtu aliyefanikiwa kwa bahati nasibu, kwa sababu bahati nasibu inakupatia ambacho hujajiandaa kukibeba. Kwa mtu anaweza akacheza bahati nasibu, akacheza sijui 500 500, anacheza zile sijui nini, afu ikamletea milioni 10. Na kuambia ukweli, baada ya muda hatakuwa tena na milioni 10, atakuwa amebakiza 500 500 za kuendelea kuchezea kamari. Niliwahi kuwa nasikiliza Nilikuwa nasikiliza kipindi kimoja cha redio, alafu ilikuwa ni kimsingi wana promote masuala ya bahati nasibu. Bahati nasibu sio mfumo wa kufanikisha watu kiuchumi. Sawa? Kubeti sio mfumo wa kufanikiwa kiuchumi. Kama ulikuwa unafikiri utafanikiwa kwa kubeti, hamnaga, hayupo. Huwezi kufanikiwa kwa kubeti. Hata siku ukabeti ukapata milioni 50, mimi nakwambia itaondoka tu. Sio mfumo wa kufanikiwa kiuchumi. Sio mfumo. Ndio maana watu wanaoelewa uchumi hawezi kukushauri uende ukabeti. Kwani hawajui betting zipo? Wanajua. Mtu yote ambaye ana ufahamu wa sawa sawa kiuchumi hawezi kuwa na beti, kwa sababu sio mfumo wa kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwani unafikiri zile system ziko kwa ajili ya kukufanikisha wewe? Unafikiri kabisa ziko kwa ajili ya kuwafanikisha wao? Hivi unafikiri lile lidude la kamari mtu analinunua ili akupe wewe hela? Kweli kabisa. Yaani ananunua lile linauzwa sijui milioni ngapi, ambalo unacheza linazunguka. Ili lengo lake wewe ukicheza upate hela, ndio lengo lake. Lengo lake ni kwamba azikusanye za kutosha, alafu agawie mmoja kati ya wengi mliocheza. Lakini pia lengo lake la pili ya kuaddict, uwe addicted. Ndio maana mtu yote anayebeti, anayecheza bahati nasibu, aachi. Ni kama ulevi, ule ni ulevi kama ulevi mwingine. Na sio mfumo wa mafanikio ya kiuchumi, haupo. Kwa usije ukafikiri utainuka kiuchumi kwa betting. Hakuna kitu kama hicho. Nilikuwa nasikiliza kwenye redio, wakawa wanaelezea, ni kama wana promote ule mchezo wa bahati nasibu ule. Na ilikuwa mshindi anapata milioni 30. Kwa wakawa wanauliza wateja wanauliza swali, afu watu wanapiga simu. Wanauliza ukipata milioni 30 ya hii na nili hiyo bahati nasibu utafanyia nini? Nikawa nasikiliza sasa watu wanapopiga simu. Anasema mimi nikipata, kuna mmoja akapiga simu akasema mimi nikipata milioni 30 nitanunua kiwanja, nitajenga kagorofa kangu, nitanunua gari, alafu inayobaki nitaanzisha biashara. Unaona tayari yule alishafilisika. Kwa sababu kichwa yake tu haiwezi kuwa komo. Milioni 30 ununue kiwanja, ujenge kagorofa, ununue gari, uanzishe na biashara. Unajua huyu tayari alishaishiwa. Yaani kimsingi akiipata kiwanja atapata, ataanza msingi, atapata gari mkweche na itakuwa imeisha. Na ndivyo walivyo, samanini kusema hivi. Ndio maana wakati mwingine wastaafu wanakwama, kwa sababu wanapewa kiwango cha hela ambacho hawana vibebeo. Vibebeo hawana. Yaani mtu amekuwa kila mwezi analipwa milioni 1 au 500,000. Kila mwezi milioni 1, 500,000, 200,000, 700,000 labda au milioni 2 hapo. Alafu baadaye wanakuja kumpa milioni 80. Ndani yake kibebeo chake ni cha milioni 1. Anabeba milioni 80. Nini kitatokea? Ni saa chukua injini ya bajaji, injini ya ndege, funga kwenye bajaji. Alafu washa. Sio haiendi, bajaji itasambaratika. Kwa sababu hamna kibebeo. Kwa lengo la mafundisho kama haya ni kuandaa vibebeo vyetu. Kuandaa vibebeo vya mafanikio. Kwa sababu mafanikio ambayo ndani yako hauwezi kuya-accommodate yatakuharibu, yatakupasua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lengo la nne, ili tuwe tayari kwa kiwango kipya cha mafanikio ya kiuchumi. Ni kweli Mungu anataka tufanikiwe. Anasema mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako. Lakini anasema kama ndani yako, kama roho yako. Ile neno roho yako Kiingereza anasema kama nafsi yako ifanikiwavyo. Maana yake kama kufikiri kwako kulivyofanikiwa, kama akili yako ilivyofanikiwa, kama ufahamu wako ulivyofanikiwa, kama hisia zako zilivyofanikiwa.
Ufanikiwe kama. Maana yake kama upande huu haujafanikiwa, hata Mungu akikupatia pesa hazitakaa. Kwa hiyo uhitaji kwanza pesa, unahitaji kwanza kibebeo. Na lengo la fundisho ni kuandaa vibebeo. Amen. Kwa wiki hii vibebeo vyetu vitakaa tayari kwa ajili ya kubeba kiwango cha mafanikio Mungu alichotukusudia. Amen. Mathayo sura ya 25. Na hili ndio andiko letu la msingi. Kwa hapa ndio tunaanza sasa. Mathayo sura ya 25 mstari wa 14 mpaka wa 30. Nitasoma yote kwa sababu ndio andiko letu la msingi na mara zote tutakuwa tunatokea hapo. Kwa hiyo hakikisha unasikiliza na kufuatilia kwa makini ili tutakapokuwa tunarejea iwe ni rahisi kukumbuka. Mathayo 25:14 mpaka 30. Maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake. Noti hayo maneno, aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake, sio mali zao, ni mali zake. Anasema akampa mmoja talanta 5, na mmoja talanta 2, na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake. Noti hilo neno, kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake. Kwa ni pesa za kwake, akaita watumwa wake, watumishi wake, akawapa pesa, sio za kwao, za kwake. Na akampa mmoja 5, mwingine 2, mwingine 1. Kigezo alichotumia kuwapatia ni uwezo wao, sio upendeleo wake. Amen. Mstari wa 16, mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara. Sema biashara.
Biashara.
Unajua ili andiko tafsiri ya kwanza, talanta ni hela kabisa, ni hela kimaandiko, hela kabisa, hela hizi. Hii. Biashara, na kusema biashara anamaanisha biashara kabisa. Kwa anasema yule wa kwanza akaenda akafanya biashara, akachuma faida, akapata faida talanta nyingine 5. Vile vile na yule wa pili mwenye 2, yeye naye akachuma nyingine 2, akafanya biashara akapata 2. Lakini yule aliyepokea 1 alikwenda akachukua, akafukua chini, akaificha fedha ya bwana wake, fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingi, akaja bwana wa watumwa wale, akafanya nao mahesabu, akafanya nao hesabu. Amen. Alafu anasema baada ya yale mahesabu, akaja yule aliyepokea talanta 5 akaleta talanta nyingine 5. Bwana wao akasema, akamwambia yule mtu, akamwambia, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia yule wa kwanza, vyema, mtumwa mwema na mwaminifu. Mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja yule alipokea talanta 2 akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama talanta nyingine 2 nilizozipata faida. Bwana wake akamwambia pia, vyema, mtumwa mwema mwaminifu na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 1 akasema, Bwana, nalitambua kuwa wewe ni mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi. Tazama, unayo iliyo yako. Bwana wake akamwambia, akamjibu, wewe mtumwa mbaya mlegevu, mbaya mlegevu, ulijua kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya. Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoao riba, nami nikija ningalipata iliyo yangu na faida yake. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutokea kwenye Alichozungumza Yesu, tunaweza kupata msingi wa fundisho la kanuni za fedha. Msingi. Na huu ndio msingi ambao natamani ujengeke kwenye fikra na fahamu za kila mtu. Kwa hiyo shauku yangu ni kwamba kama kulikuwa na msingi mwingine mbovu kuhusiana na fedha, ubomoke, ujengwe mwingine. Kwa hiyo nitakachokuwa ninakisema kama msingi, utagundua kuna vingine vinapishana na tulivyokuwa tunaifikiria hela. Kwa hiyo ninatamani ubomoe kile ambacho ulikuwa unafikiri kuhusu hela, alafu ujenge hiki ndani yako kama msingi mpya. Kwa sababu huu msingi ndio utamfanya Mungu aanze kuhusika kwenye mafanikio yetu ya kifedha. Huu msingi ndio utatufanya kufanikiwa, ndio utafanya zile kanuni ziwe nyepesi kuziishi na ziweze kutufanikisha. Amen. Kwa kuna msingi, kuna kwenye nitaweka msingi kwa mambo kama matano au sita ambayo yanapaswa kuwa ndio mtazamo wetu kwenye eneo la fedha. Na hayo mambo ni yanatokana na maandiko, ni sawa na maandiko. Ndio maana nimesema kanuni za kifedha, za fedha kibiblia. Amen. Ni kimaandiko, ni kanuni za fedha kimaandiko. Amen. Jambo la kwanza ambalo ndio msingi wa fundisho, ambalo ndio linapaswa kuzama kila unapofikiri fedha, nafikiri pesa. Jambo la kwanza, fedha, dhahabu na pesa ni mali ya Mungu. Fedha, dhahabu na pesa ni mali ya Mungu. Ni mali ya Mungu. Tunapoongelea fedha na dhahabu, tunaongelea madini. Ni mali ya Mungu. Lakini sio tu madini, lakini na pesa ni mali ya Mungu. Hagai sura ya 2 mstari wa 8. Hagai sura ya 2 mstari wa 8. Biblia inasema fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Sasa hili andiko linasema fedha ni mali ya Bwana na dhahabu ni mali ya Bwana. Kwa nini na pesa iwe mali ya Bwana wakati ni fedha? Hapa anapoongelea fedha, aongelei fedha hii, anaongelea fedha madini, madini ya fedha, silver, na anaongelea madini ya dhahabu ni mali ya Mungu. Na najua kwenye hilo hamna mtu anapinga, kwa sababu tunajua wote madini tuliyakuta tu ni ya Mungu, si ndio? Hakuna mtu ameyatengeneza, tunagunduaga madini. Lakini kwenye hii ndio kuna utata hii. Sasa sema hii inakuwaje ya Mungu sasa? Ukiniambia madini ni sawa, lakini nilifuatilia namna ambavyo ilitokea hela, yani ni mabadiliko gani yalitokea mpaka hela ikatokea. Na ukifuatilia hayo mabadiliko mpaka hela ikatokea, unagundua na hela pia ni mali ya Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapaswa kufahamu pesa ni kifaa cha mabadilishano. Lazima ufahamu hilo jambo. Fedha sio lolote, sio chochote. Ni mpaka iwe inaweza kusimama katikati ya vitu viwili ambavyo ndio vya maana. Hii pesa haina maana, hii noti haina maana. Na sio tu hii, hata uwe na milioni 50, milioni 100, bilioni ngapi, hazina maana. Umaana wake utakuja ikiwa tu inaweza kusimama katikati ya vitu viwili vyenye maana. Kama hakuna hivi viwili vyenye maana, hii inapoteza maana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikupe mfano. Kwa mfano, una shilingi milioni 50 nyumbani kwako, sawa? Na una njaa, unataka chakula. Ni kweli chakula labda ni shilingi tu 10,000, mchele unapata, unapika. Lakini hakuna mahali mchele unapatikana, wala vyakula vyote havipatikani. Una milioni 50, unaweza ukaichemsha ule?
Kwa milioni 50 haina maana mpaka kiwepo kitu inaweza kufanya kusimama katikati. Maana yake awepo mtu mwenye chakula anahitaji hela, na wewe uwepo mwenye hela, ndipo hela inakuwa na maana. Au una hela alafu unataka chakula, wote wenye vyakula wamesema hatutaki hela, hatutaki hela yako. Kwa hiyo kaa na hela yako na sisi tunabaki na vyakula vyetu. Hela inakuwa na maana. Au una hela alafu unachokihitaji hakiwezi kununuliwa na hela. Kwa mfano, una hela alafu ugonjwa hautibiki, uko tayari kulipa. Nilikuwa kuna wakati nimeenda kuombea mgonjwa mmoja hospitali moja kubwa Dar es Salaam. Tukawa tunajadili, alikuwa amelazwa chumba fulani cha gharama kidogo. Kwa tukawa tunajadili masuala ya gharama za pale hospitali. Baadaye akasema kuna vyumba hapa hapa kwenye hiyo hospitali mtu kwa siku kinalipiwa shilingi 700,000 kwa siku, kulazwa siku moja. Kulala hujatibiwa, yani kulala tu na kuangaliwa na nini, ile 700,000. Akawa anasema kuna baba mmoja ni tajiri sana, mtoto wake amelazwa kwenye hicho chumba, alisema nafikiri kwa zaidi ya miezi 6. Alafu anasema bado huo ugonjwa hautibiki, yani wanajaribu tu kumuongezea ongezea. Anasema yule baba alikuwa anasema hata ikiwa nikipata mtu ambaye anaweza kumponya mtoto wangu, hata akitaka nimjengee hospitali kama hii, niko tayari kujenga. Hiyo hela ninayo. Maana yake hiyo hela haina maana kwa sababu kuna kitu imeshindwa kufanya. Kwa maana wa hii hela ni pale ambapo inaweza kufanya, kuna kitu kingine cha muhimu inaweza kusimama katikati na kusababisha mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe sana, mabadilishano. Na ndivyo ambavyo tunapaswa kuanza kuiona. Unajua kuna watu akiwa na hela anafikiri ana kila kitu. Ukiwa na hela una kila kitu. Unaweza ukaumwa ukucha, ukazunguka na hela yako na ukucha usipone. Nakwambia ukweli. Kwa hiyo ni lazima tuanze kuwa na mtazamo sahihi kuhusiana na fedha ili Mungu atuamini kwa hela. Amen. Sasa fedha hii ni ya maana kukiwa tu inaweza kufanya mabadiliko. Niliwahi kufanya kazi nchi fulani, alafu kukatokea vita. Tulikuwa na dola ndani. Siku hiyo vita inatokea, chakula kipo kwenye friji, kuna mchele kwenye mahali pake, kuna kuku tumenunua tumeweka kwenye friji, nyama, vyakula vyote vipo, lakini gesi ikawa imeisha. Kwa hiyo iliisha gesi wakati tumeshapika chakula cha jioni. Sababu tulikuwa tunakaa ni nyumba kubwa, kila chumba kiko self, tunakaa watu kama 7, 8, kama 9 hivi tulikuwa. Alafu tumeajiri mtu wa kutupikia. Kwa hiyo tunanunua cha vyakula kwa pamoja. Ilikuwa hairuhusiwi kwenda na familia kwa sababu ilikuwa ni nchi ya vita. Kwa hiyo tunanunua chakula kwa pamoja, alafu tunakuwa tunapikiwa, tunakula kwa pamoja. Kwa sasa jioni baada ya kuwa dada amepika chakula, gesi ikaisha. Ilikuwa siku ya Jumamosi. Tukasema hii gesi tutanunua kesho kwa sababu leo tunaweza kula, hakuna shida. Usiku, kumbe siku hiyo kulikuwa na kikao cha rais, makamu wa rais pamoja na wakuu wa majeshi. Alafu ile jeshi ni kama ile serikali ni kama imechanganyikana na siasa. Yaani unakuta mkuu wa majeshi ndio waziri mkuu au ndio hivyo kwa, alafu kuna mgawanyiko makamu na rais wanaka mgawanyiko. Kwa hiyo kile kikao kumbe kikaenda vibaya bwana. Usiku ule ikaanza vita. Vita ilivyoanza, zikaanza kupigwa, tukaanza kusikia baadaye kuwasha kwenye vyombo vya habari. Wakatangaza vita, imetangazwa vita kati ya rais na makamu wa rais. Kwa hiyo jeshi limegawanyika, kuna lile kabila la makamu wa rais na kabila la rais. Kwa hiyo kuna kikosi hiki kimekuwa cha rais, hiki cha makamu wa rais, zinapigwa hapo hapo katikati ya huo mji. Wale ambao wanakumbuka ni vita ya mwaka 2013 South Sudan.
13 South Sudan. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kukatangazwa, wanaita curfew, kwamba hakuna mtu kutoka. Yaani hiyo vita ilipokukutia hiyo Jumamosi, ndio hapo hapo utabaki. Kwa hiyo kama waliokuwa hospitali walibaki hospitali, waliokuwa nyumbani walibaki nyumbani. Kuna mtu alikuwa ametembelewa na rafiki yake pale, alibidi abaki pale pale, asiende kulala kwake. Kwa hiyo kila mtu alibaki alipo. Na sisi, kwa hiyo ulicho nacho ndio kitakufaa. Kwa ndani tuna hela dola, tuna vyakula vibichi, hatuna gesi. Kwa hiyo kesho yake hatuwezi kupika. Tunayo hela, hatuwezi kuifanya hela kuwa gesi. Pale nikagundua kumbe hela haina maana mpaka ipate cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kukata hiyo story, ilikaa kama siku 3-4 hivi. Kwa hiyo ilibidi tutafutiwe msaada. Kuna jamaa alituletea mikate fulani inaitwa hash bread. Ni mikate fulani haiharibikagi, ni maalum kwenye zile nchi za vita. Mirefu hivi. Yaani ule mkate unaweza ukakaa miezi 3 haujaharibika. Kwa hiyo yule ndugu sijui ilikuwaje, kwa sababu tulikuwa ni wafanyakazi wa kampuni moja kubwa, wakamtumia akaja akatuletea yale mamikate huko ndani. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi ya kuchemsha maji kwenye birika, chai na mikate. Bwana Yesu asifiwe sana. Hela ina maana ikiwa tu kuna mahali pa mabadilishano. Sasa haya mabadilishano yalikuwepo kabla ya hela. Ndio maana ukifuatilia mabadiliko ambayo yalipelekea hela, unagundua kulikuwa na mabadilishano. Kulikuwa na kipindi wanaita barter trade. Mimi nina mahindi na wewe una mchele. Mimi nataka mahindi, wewe unataka mchele, tunakubaliana, tunabadilishana. Mimi nina hiki, wewe una hiki. Kwa hiyo ilikuwa ni kipindi cha mabadilishano. Baadaye yale mabadilishano yalienda yakabadilika, kukawa na kitu kinasimama katikati, wakawa wanaita commodity trade. Ni kama bidhaa fulani inasimama katikati. Kuna wakati ilikuwa ng'ombe anasimama katikati. Kwa hiyo mtu akiwa na amevuna shamba lake vitu vingi, anaenda anabadilishana kwa ng'ombe. Akiwa na ng'ombe ni kama yuko na hela. Kwa hiyo anaweza akaenda sasa baadaye akatoa ng'ombe akapata hiki. Na ndio maana kuna wengine mpaka leo hiyo imewaingia. Anaweza akawa na wanyama, wafugaji, ana wanyama, ana ng'ombe 3000. Analalia ngozi. Nyumba yake ni ya tembe ya udongo. Na yuko tayari kutoa ng'ombe hata watano arekebishe anakoishi, kwa sababu kwake yeye ile ndio mali, ile ndio hela kwake, anasikia raha kuitunza. Kwa baadaye hayo mabadiliko yakaenda, zilipokuja zama za vyuma, baadaye kilichokuwa kinasimama katikati ni vyuma. Zama za vyuma vikawa vinasimama vyuma. Baadaye yalibadilika, yakaendelea kubadilika. Zilipokuja zama za madini, madini yalipoanza kugundulika, kilichokuwa kinasimama katikati ni madini, madini na vyuma. Sasa kuna vitu ambavyo ukiangalia kwenye maandiko unakuta kama shekeli. Shekeli ni aina fulani ya material ambayo ilikuwa inasimama, ilikuja kusimama kama hela. Lakini pia talanta pia ilikuwa ni aina fulani ya vyuma fulani ambavyo vilikuwa vinasimama kama hela. Kwa hiyo anaposema talanta 5 akampa, ni aina fulani ya material ambayo ilikuwa inasimama kama nini? Kama pesa. Sasa kuna wakati ambapo kilichokuwa kinasimama katikati kama hela ilikuwa ni dhahabu. Yaani mtu alikuwa akiwa na dhahabu ni sawa na mtu mwenye hela. Ninaeleweka watu wa Mungu? Na wakatokea watu ambao wakaanzisha maeneo ya kuhifadhia dhahabu ili mtu asikae na dhahabu nyingi nyumbani. Kwa mtu akiwa amejikusanyia dhahabu kama hela, labda ameuza mashamba, ametoa shamba amepata dhahabu, wanyama amepata dhahabu, baadaye akaa nazo nyumbani kwa usalama, wakatengeneza maeneo ya kutunzia dhahabu na yakawa yanaitwa gold bank, na ndio neno hili benki lilitokea. Kwa mtu akawa anapeleka dhahabu mahali ambapo wanatunzia dhahabu, akitoka pale wanampa noti, wanampa risiti. Ilikuwa inaitwa gold note, risiti iliyoandikwa kiwango cha dhahabu alichonacho. Kwa hiyo anaacha dhahabu pale kwenye benki ya dhahabu, anaondoka na risiti inayoonyesha ana dhahabu kwenye benki ya dhahabu kiasi fulani.
Kuendelea, huyu mtu mwenye risiti labda ametaka kiwanja fulani kununua. Kwa badala ikawa mwanzoni labda anamchukua yule mtu mwenye kiwanja, anaenda naye benki ya dhahabu, anampatia, wanabadilishana, anampatia ile risiti, anamwambia hii dhahabu kuanzia sasa ni mali ya huyu, na huyu anapewa kiwanja. Lakini baadaye ikafika mahali mtu tu anampa hii hapa itakuwa ndio, kwa hiyo ninakupa hii risiti, ile hela kule kwenye ile dhahabu ni ya kwako na mimi unanipa kiwanja. Kupitia mchakato huo ndipo kukavumbuliwa pesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana mpaka leo utajiri wa nchi haupimwi na hela, unapimwa na kiwango cha dhahabu zinazohifadhiwa. Kila nchi makini ina dhahabu, hata benki kuu ina dhahabu imehifadhiwa. Ndio maana nchi inayochimba dhahabu, practice sahihi ni kusafisha dhahabu ndani ya nchi ili upate dhahabu kamili, zile gold bars zile zihifadhiwe, alafu kama wanazihitaji wazinunue ili uchumi wa nchi uongezeke. Lakini ile practice ya kuhamisha dhahabu kupeleka nje ya nchi sio sahihi, kwa sababu unatoa ambao ndio mali ya nchi kuipeleka nje. Ndio maana kuna rais mmoja Tanzania alipigaga marufuku ile kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mimi ninaamini ile andiko wakati linaandikwa, wakati anasema fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, ilikuwa ni zama ambazo kilichokuwa kinasimama katikati kilikuwa ni madini. Kwa watu ambao walikuwepo kwenye kipindi hiki cha ile andiko, ujumbe walioupata kwao ni hela, ni kama ujumbe wa kwetu sisi kwenye hela. Ninaeleweka watu wa Mungu? Kwa sababu kupitia mabadiliko hayo ndio hizi hela zikatokea. Kwa kusema hivyo maana yake nini? Maana yake ni kwamba sio tu madini ni mali ya Mungu, mpaka hizi hela ni mali ya Mungu. Wangapi wamenielewa vizuri? Kwa hiyo moja ya kitu cha msingi ambacho kinatakiwa kijengeke kwenye ufahamu wa mtu ili aanze kufanikishwa na Mungu kifedha, lazima akili yake ielewe ya kwamba pesa nilionayo ni mali ya nani? Ya Mungu. Mwambie jirani yako, kila hela ulionayo ni mali ya Mungu. Mwambie kama una hela hapo mfukoni ni ya Mungu. Mwambie kama iko benki ni ya Mungu. Sasa unajua unaweza ukafikiri hili ni jambo rahisi, ila hili jambo sio rahisi kwenye ufahamu wa watu. Watu wengi hawaelewi, fahamu zao bado hazijadaka ya kwamba fedha ni mali ya Mungu. Wengi anaweza kuona pesa ni mali ya Mungu wakati anaomba hela. Wakati anamuomba Mungu hela, Mungu nipe hela, fedha na dhahabu ni mali yako, zote ni za kwako. Ila akizishika, nakwambia ukweli, watu wengi aioni ni ya Mungu, anaona ni ya kwake. Sasa moja ya badiliko kubwa ambalo mimi ninaamini litatokea kwenye maisha ya mtu kwenye eneo la kifedha, kama anataka kufanikishwa na Mungu, ni lazima kila pesa inayopita mikononi mwake aanze kuiona ni mali ya nani? Na ndicho ambacho tumesoma kwenye lile andiko. Anasema hivi, akawaita watumwa wake, akawapa mali zake, sio mali zao, akawapa mali zake. Kwa Mungu, mali ulionayo ni ya Mungu, sio ya kwako. Fedha nilionayo ni ya Mungu, sio ya kwangu. Maandiko yanasema kwenye Wakorintho wa kwanza 10:26, dunia na vyote vijazavyo ni mali ya nani? Ya Bwana. Dunia, si ndio hii tunayoikalia, na vijazavyo ni mali ya Bwana. Vilivyojaza dunia ni nini? Kila kitu, materials. Hata hela iko duniani. Dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Amen. Lakini pia maandiko yanasema hivi kwenye Warumi 11:36, Warumi 11:36 anasema kwa maana vitu vyote vyatoka kwake. Vitu, anaposema vyote, sina hela ipo, inatoka kwa nani? Kwa Mungu. Vitu vyote vyatoka kwake. Hapa anasema viko kwa uweza wake. Kuna namna yeye ndo ameuwezesha. Kuna namna hiyo pesa imetoka kwa Mungu na iko kwa uweza wake. Kuna namna amekuwezesha. Unasema mtumishi, nilipambana sana kupata hela. Huo mpambano bila pumzi ungewezekana? Kwa kuna namna vimetokea kwake na viko kwa uweza wake. Kila ulichonacho kimetoka kwa Mungu na kiko kwa uweza wake. Sasa hii kweli hata usipoikubali ndio ilivyo. Yaani ni bora tu uamue kujialign kifikra, kila hela yako uanze kuiona ni hela ya Mungu. Sasa ni rahisi kufikiri kwamba ninawapeleka kuambia sasa tukusanye zote tumpelekee Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwa kuwa vitu vyote vinatoka kwake, viko kwa uweza wake. Alafu angalia anavyosema, tena vitarejea kwake. Aidha unataka au hutaki, mwisho wa siku kila kitu kitarejea kwa Mungu. Jaribu kufikiri mtu ambaye ana pesa nyingi benki, akifa anaondoka nazo? Aondoke hata na 10,000, zote anaacha. Sasa unaweza kusema labda anaacha, lakini anaachia watoto wake. Sawa, anaachia watoto wake. Na watoto wakifa wanaondoka nazo? Wanaziacha. Na anamwachia akifa anaziacha. Dunia ikifika mwisho, maana yake mwisho wa kila mtu ukifika, kuna mtu ataondoka na hela zake? Okay, zitabaki kwa nani? Ambaye ana dunia. Kwa hiyo ndo ataamua afanye nazo nini. Akiamua achukue na dunia yote atupe jehanamu, atatupa. Kwa hiyo unagundua mwisho kabisa kila kitu ni cha Mungu. Mwisho kabisa kila hela ni ya Mungu. Mwisho kabisa kila ulichonacho ni cha Mungu. Kwa hiyo ni kujitoa akili kufikiri ni vya kwako wakati ni vya Mungu, na ni kujiongeza akili kujua kwamba hiki ni cha Mungu. Kwa hiyo badiliko la kwanza ambalo mimi ninaliona kwenye uchumi wa mtu ni mtu afike mahali aanze kuona vyote nilivyo navyo ni vya Mungu. Sio tu kuimba vyote ni mali yako Bwana, wakati unajua kabisa hiki simpi Mungu. Sio kuimba vyote ni mali yako Bwana, bali kugeuzwa fikra na kuanza yaani ukiangalia pesa unaona ni mali ya Mungu. Ukipata mshahara unasema ni ya Mungu, Mungu amenipa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaeleweka watu wa Mungu? Umefanya biashara umepata faida, ni ya Mungu, hela ya Mungu. Kwa hiyo namba mbili sasa, ya kwanza inapelekea ya pili. Namba mbili, Mungu ndiye anatupatia sisi fedha. Kwa hiyo ya kwanza ikiwa mahali pake, ya pili itakuwa rahisi. Kama nikishajua sio ya kwangu, nikijiona ninayo, imetokea wapi? Kwa Mungu. Amefanya nini? Amenipa. Unajua watu wengi hawaoni kama hela ni ya Mungu. Kwa hawaoni kama hela wanapewa na Mungu. Kwa kwenye ile question ya pesa, kwenye ule mlinganyo, sijui ndo anaita mlinganyo wa hela, hakuna namna mtu anamuona Mungu huko ndani. Anaona tu bidii yake, anaona tu kazi yake, anaona tu ajira yake, anaona tu biashara yake, anaona tu hivyo, amuoni Mungu ndani. Kwa kama amuoni Mungu ndani, maana yake anamfungia Mungu nje, hawezi kufanikishwa na Mungu. Lakini jaribu kufikiri mtu ambaye anaanza kumuona Mungu kuanzia kwenye kumiliki pesa, anajua hii ni ya Mungu, na akiipata hali yake ya ndani, ile consciousness yake, akili yake, ufahamu wake, fikra zake zinajua kabisa Mungu amenipa hela. Huyu mtu maana yake ataanza kumuona Mungu kwenye maisha yake ya kifedha. Kwa namba mbili, Mungu ndiye anatupatia. Angalia Mathayo 25:14. Anasema maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliwaita watumwa wake akaweka kwao mali zake. Akaweka Mali zake, akampa mmoja talanta 5, akampa mmoja mshahara wa 200,000, akampa mmoja mshahara wa 500,000, mshahara wa 1,000,000, akampa mmoja faida fulani alipofanya biashara. Kwa ni Mungu ndiye anatupatia fedha. Amen. Kwa ukijipata na hela, ujue Mungu amekupa. Hata ukiokota kama huwa zinaokotwa sasa hivi, ujue ni nani? Mungu ndio ame. Kwa hata ile mshahara wako ni Mungu ndiye anakupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ya Mungu, alafu ameona vyema kukupatia. Anatupatia kupitia kazi. Sio kazi imekupa hela. Ni Mungu kakupa kupitia kazi uliyofanya, kupitia biashara uliyofanya, kupitia huduma uliyofanya, kupitia kilimo ulichofanya, kupitia watu labda, kupitia popote ambapo itapita, kupitia mume wako kama mume amekupa, kupitia mke wako kama umepewa na mke wako. Lakini ni nani amekupa? Mungu ameipitisha. Pale ambapo umepokelea ni channel na sio chanzo. Kuna umuhimu sana wa hili jambo ninaloongea. Popote ambapo unapokelea hela sio chanzo, ni channel. Na ndio maana ukitaka kujua hii kitu ipo japo haijaingia kwenye akili zetu, wakati una kazi unamwomba nani? Unamwomba Mungu kazi, si ndio? Mungu nipe kazi. Unajua unachomwambia? Mwambia Mungu nipe hela yako. Niamini hela yako kwa hela yako. Anza kupitishia hela yako kupitia kazi fulani. Mungu nipe biashara, nipe wazo. Maana yake Mungu niamini kwa hela yako kupitia biashara fulani, kupitia shughuli fulani. Kwa hiyo ukipata kazi usisahau, wengi anamuomba Mungu nipe kazi, na anaamini kabisa Mungu anampa kazi, lakini akishapata kazi anamtoa Mungu nyuma ya ile kazi, nyuma ya zile pesa anazipata kupitia kazini. Anafikiri kazi ndio inampa hela. Ni Mungu amekupa kazi, kazi anapitishia hela zako kwenye hiyo kazi. Na kwa nini ni muhimu hiki kitu? Ni muhimu kwa sababu kama utaweka kazi ndio chanzo chako, siku kazi ikifa na moyo unasimama. Kuna watu leo wana ugonjwa wa moyo kwa sababu anakumbuka kabisa ule ugonjwa wa moyo ulianziaga pale nilipopewaga barua ya kuachishwa kazi, ndio ulianzia. Huyu mtu kimsingi hakuwahi kuwa anamtegemea Mungu, alikuwa anategemea kazi. Kwa mtu ambaye ufahamu umekaa ndani yake, anajua ni Mungu ndio amenipa, amenipa kupitishia kazi fulani. Maana yake kazi ikikata, Mungu bado yupo, chanzo kipo. Kama chanzo kipo, chanzo kitapitisha kwenye channel nyingine, kuna mkono mwingine utatokea. Lakini kuna watu hawana ufahamu. Ndio maana watu wengi leo akiambiwa unasimamishwa kazi na moyo unasimama. Kwa nini? Kwa sababu kwake yeye anajua pesa yake yote inatoka kwenye kazi yake, haitoki kwa Mungu. Kama ndani yangu ninajua inatoka kwa Mungu, hata ukitumiwa kunipa hela alafu ukapotea, sitahangaika, kwa sababu huyo Mungu ambaye alitumia mtu hana mtu mmoja, ana watu wengi, anaweza akatumia njia nyingine yoyote. Na ndivyo ilivyo kwa mtu ambaye anaelewa chanzo chake ni Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa namba mbili nimesema Mungu ndiye anatupatia, anatupatia kupitia mkondo fulani, kupitia channel fulani, kupitia kazi fulani, kupitia biashara fulani. Ukiona matangazo yanatangazwa kwenye TV, usije ukafikiri yanatokea kwenye TV, yanatokea studio. Kwa hata TV ikiharibika, matangazo hayajasimama. Ukiconnect TV nyingine, matangazo yataendelea kuja. Sasa watu wengi wanafikiri kwa sababu TV haionyeshi matangazo yameacha. Matangazo yanaendelea. Hata hapa kuna matangazo yanapita, lakini hakuna kipokeaji.
Kazi yako ni kipokeleo tu. Kwa hata kama ikikata, Mungu anaweza akaconnect nyingine, kwa sababu matangazo hayajasimama studio, floor haijakata. Lakini lazima huyu mtu awe na ufahamu huu, awe na ufahamu ili iinuke imani hii, na hii imani ndio inaweza ikafungua channel nyingine. Nafikiri nimeongea kitu zaidi pia kwenye kitabu cha kwenye somo la ugavi wa kiungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la tatu la muhimu la kufahamu ambao ni msingi. Kwa hiyo bomoa kabisa msingi wa kufikiri ni hela zangu, jenga msingi wa kufikiri kwamba ni hela za Mungu. Bomoa kabisa msingi wa kufikiri ni kazi yangu imenipa, biashara yangu imenipa. Jenga msingi kwamba ni Mungu amenipa kupitia kazi yangu, kupitia biashara yangu. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jambo la tatu, Mungu huwa hampi mtu zaidi ya uwezo wake. Mungu huwa hampi mtu zaidi ya uwezo wake. Kwa hiyo ni ya Mungu, ni Mungu amekupa, na Mungu amekupa kwa sawa sawa na uwezo wako. Amepima uwezo wako, ameona kwa kiwango cha uwezo wako hicho ndio kiasi unachokistahili kwa sasa. Anasema ni mtumishi, yani Mungu mimi ameona kabisa ni buku 5 5. Mungu ameona buku 5,000 5 ndio unachostahili kwa sasa, kwa kadiri ya uwezo. Biblia inasema hivi, akampa mmoja talanta 5 na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake. Hili ni jambo muhimu sana. Yeye hakuwa na upungufu wa talanta, ila kilichomfanya atoe ngapi kwa nani ni uwezo. Mungu hana upungufu wa pesa. Mungu hana upungufu wa mafanikio. Mungu hana upungufu wa ideas za kumfanikisha. Ziko nyingi. Hivi unajua pesa haiko mbali na mtu. Pesa haiko mbali. Pesa sio ngumu. Kigumu ni namna ya kuipata. Na hizo namna zote za kuipata Mungu anazo. Unajua Mungu anaweza akadondosha wazo moja tu, wazo hili moja la kufanya kitu, alafu ili wazo likamfanya mtu bilionea. Wazo moja tu.
Amen.
Lakini kabla ya kulidondosha hilo wazo, anaangalia uwezo wa kuhandle. Hivi unajua Mungu anaweza akakukutanisha na mtu ambaye akaona unachokifanya kidogo unapata kidogo kidogo, lakini akaona namna unavyokifanya akaona jambo kubwa, akasema mimi niko tayari kuwa partner wako na niko tayari kuweka hela yoyote ili hili jambo liende. Na akaweka, na ghafla maisha ya mtu yakapata mgeuko. Lakini Mungu anaangalia kiwango cha uwezo wa mtu. Mungu hakupi zaidi ya uwezo wako. Kama una uwezo wa kuaccommodate 500,000, Mungu akikupa milioni 5 utapotea. Utapotea. Ndio maana sisi ni mashahidi, kuna mwingine alipopata hela ndio aliacha wokovu. Wapo. Wapo. Alipopata hela akaacha wokovu. Kuna mwingine alipopata hela ndio akaanza kudharau watu. Alipopata hela anaona watu kama takataka. Kuna mwingine akipata hela anahisi kama wasio na hela hawana akili hivi. Sasa unakosaje hela bwana? Wewe utakuwa akili yako sio nzuri. Kuna watu wanasema hivi, sasa unakosaje hela? Utakuwa akili yako haifanyi kazi vizuri. Unakosaje hela dunia hii? Kuna watu wanajeuri ya hela. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa Mungu atakupa, anatupa sawa sawa na uwezo wa mtu. Uwezo wa mtu unapimwaje? Ni nini vinaamua uwezo? Kwa sababu uwezo sio kitu fixed, unaweza ukauongeza. Na Mungu anaangalia uwezo wako. Kwa ukiweza kuongeza uwezo, Mungu ataongezea kiwango anachoachilia kwako. Uwezo wa mtu unapimwa na kiwango cha maarifa alionayo. Uwezo wa mtu unapimwa na kiwango cha maarifa alionayo. Hauwezi kuwa na uwezo zaidi ya maarifa ulionayo.
Biblia inasema kwenye Mithali 24:5, anasema mtu, Mithali 24:5, mtu mwenye hekima ana nguvu, na mtu wa maarifa huongeza uwezo. Unajua kiwango cha umaskini wa mtu kinaendana na kiwango cha maarifa yake kwenye eneo la hela. Mungu akimkuta maskini ampi hela. Na umaskini hasa sio upungufu wa hela, ni upungufu wa maarifa, upungufu wa ufahamu. Umaskini ni upungufu wa maarifa yanayohusiana na pesa na uzalishaji na kutengeneza hela. Kwa hiyo maskini kimsingi hahitaji hela, anahitaji ufahamu. Ndio maana Yesu anasema kitu cha ajabu, anasema Roho wa Bwana yu juu yangu kwa sababu amenitia mafuta, mafuta ya Roho Mtakatifu, kuwahubiria maskini habari njema. Jamani, maskini anahitaji hela, wewe unamwambiaje habari njema? Maskini ana upungufu wa taarifa, ana upungufu wa habari. Upungufu wa taarifa unaendana na upungufu wa fedha. Upungufu wa taarifa unaendana na upungufu wa fedha. Kwa nini mtu anafanikiwa? Ana taarifa kwamba hapa kuna namna fulani anaufahamu kwamba hapa nikifanya hivi kutatokea hiki. Kuna hela ambazo zipo kupitia taarifa fulani tu, kwamba mahali fulani kuna hela, kuna biashara mahali fulani unaweza kufanya 1, 2, 3, 4, 5 na ukapata hela. Ile taarifa tu pap, mtu anaenda. Kwa mtu kitu cha kwanza anachohitaji mtu kwenye mafanikio sio mtaji. Kuna watu hata ukiwapa mtaji utakufa mtaji. Kwa sababu gani? Hana maarifa, hana ufahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unataka kuongeza uwezo wako wa kifedha, ongeza uwezo wako wa kiufahamu kuhusiana na pesa. Watu wengi wa Mungu hawajali masuala ya ufahamu wa kifedha, hawajali. Kwa wengi wako shallow kwenye masuala ya ufahamu wa kifedha, hasa kimaandiko. Kuna mtu mmoja nilikutana naye, nafikiri nimewahi kusema habari yake. Alikuwa yuko vizuri sana kwenye nguvu za Mungu, vizuri sana. Kansa zinaondoka kama mchezo. Anaombea kansa zinatoka, magonjwa, mapepo, yani yuko fit, ni mtumishi wa Mungu. Lakini alikuwa yuko vibaya sana kwenye eneo la fedha, vibaya sana. Sasa tukawa tunaongea, ananishirikisha namna ambavyo anaona Mungu anaonekana sana kwenye nguvu za Mungu na uponyaji na nini, lakini namna ambavyo amekwama sana kwenye eneo la pesa. Kwa hiyo mimi nikamwambia kuna muunganiko wa huu mkwamo na kiwango cha ufahamu, of course ndio pia kiwango cha imani kwenye hilo eneo. Akasema, mtumishi, mimi namwamini sana Mungu kwenye eneo la fedha na ninafikiri nina ufahamu tu wa kutosha. Nikamwambia twende kwenye library yako kimawazo. Nikamuuliza, una vitabu nyumbani? Akasema ndio. Nikamuuliza, kwenye vitabu ulivyo navyo una vitabu vingapi vinavyozungumzia masuala ya fedha na uchumi na kufanikiwa kwa misingi ya neno la Mungu na vitu kama hivyo? Akafikiri, akasema sina hata kimoja. Nikamuuliza, kwenye vitabu ulivyo navyo una vitabu vingapi vinaongelea masuala ya nguvu za Mungu, ponyaji, miujiza, nguvu za Roho Mtakatifu? Akasema zaidi ya asilimia 95 ya vitabu vyangu vinaongelea masuala ya nguvu za Mungu, uponyaji, miujiza. Nikamuuliza, umefanikiwa eneo lipi? Nguvu za Mungu, uponyaji, miujiza. Na umefeli lipi? Uchumi. Watu wengi japo wanashindwa kuconnect, lakini kiwango cha ufahamu wa mtu kinaamua kiwango cha uchumi wa mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaeleweka watu wa Mungu? Kwa Hiyo namna ya kwanza ya kupima uwezo wako ni kupima maarifa yako. Kitu cha pili ambacho kinapima uwezo wa mtu ni uwezo wa kujimudu mwenyewe anapokuwa na hela. Uwezo wa kujimudu, sema uwezo wa kujimudu. Uwezo wa kujimudu mwenyewe anapokuwa na hela. Hivi vitu tunavyoongea ni rahisi tu wewe mwenyewe kujipima. Uwezo wa kujimudu unapokuwa na hela. Unaweza kujimudu kwa kiasi gani unapokuwa na hela? Kujimudu maeneo yapi namaanisha? Eneo la kwanza, unaweza kujimudu kihisia kwa kiasi gani ukiwa na hela? Unaweza kujimudu kihisia kwa kiasi gani? Kama hisia zako zinaathiriwa sana na kuwa na kutokuwa na pesa, ni ishara ya wazi ya kwamba uwezo wako wa kifedha ni mdogo, uwezo wako wa ndani. Kuna watu akishika hela, yani anahisi kama anapaa vile, yani ile furaha ile, yani anakuwa excited kupitiliza. Kama unakuwa excited kupitiliza kwa sababu umepata hela, ni ishara ya kwamba ile hela uliyoipata imekuzidi uwezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nitoe mfano. Nikichukua hii shilingi 10,000 nikampa hapa dada shilingi 10,000, utakuwa excited? 10,000 huwezi kuwa excited. Nikakachukua katoto ka miaka mitatu, miaka mitano, kameshajua pipi 500 500 hizo, nikakapa 10,000, vipi? Katakuwa excited, yani kataona kama dunia imemshukia vile, kanatembea hewani. Kwa nini mtoto anakuwa excited kwa 10,000 na mtu mzima huyu awe excited kwa 10,000? Kwa sababu uwezo wake uko juu ya 10,000 na yule uwezo wake uko chini ya 10,000. Kwa akipata 10,000 kuna namna anajihisi hivi, sawa? Sasa jaribu kufikiri ni kiasi gani ya hela ikikutembelea unajihisi kama unatembea hewani. Ile kiasi imekuzidi uwezo. Unajimudu kiasi gani? Kuna mwingine akiwa na hela, yani furaha iliyopitiliza, yani anachangamkia kila mtu. Ila akiwa hana hela anakasirikia kila mtu. Huyu mtu ni wazi kwamba ana uwezo mdogo wa kifedha. Ukiona baba akiwa ana hela akirudi nyumbani anakuwa mbogo. Yaani hadi watoto wanajua leo baba ana hela, leo baba ana hela, kaeni mbali. Kila mtu anajua, maana yake atakasirikia yote, atatukana yote. Huyu mtu hana uwezo wa kujimudu linapokuja swala la hela. Ukiona ukiwa una hela unakatakata tamaa, ujue una uwezo. Ni kinyume chake tu kitakuwa hivyo hivyo. Ukiwa nazo kuna namna, kuna hisia zitakuzidi. Watu ambao wanazimudu hela hautakaa ujue kama hata wana hela. Hautajua imeingia imetoka, yuko tu kawaida. Uwezo wa kujimudu kihisia, uwezo wa kujimudu kimaamuzi. Ukipata hela unaamua vitu ambavyo hukupanga, imekuzidi. Hela yote ambayo iko kwenye uwezo wako haitakuongoza kufanya maamuzi ambao hukuwa na mpango nayo. Yaani umepata, nimekupa 10,000, itakutuma uende Kariakoo? Huwezi kufunga safari Kariakoo, hey, nimepata 10,000. Lakini kuna kiwango cha hela mtu anapata, ghafla anajisikia kwenda Kariakoo. Naongelea mtu wa Dar es Salaam. Anajisikia kwenda Kariakoo, anajisikia kwenda yani anajisikia kufanya maamuzi ya kununua vitu ambavyo havikuwa hata na mpango. Maana yake huyu mtu amezidiwa, hana uwezo wa kuimudu ile hela. Ninaeleweka watu wa Mungu? Kwa maana yake uwezo wa kujimudu mwenyewe unaamua, unapima uwezo wako wa kifedha kwa kupima uwezo wa kujimudu kimaamuzi. Ni hela gani ukipata inaanza kukwambia nitumie, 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 nitumie. Unajua hela ina nguvu ya kuongea. Kuna hela ukiishika, yani ukiona wigi linakwambia ninunue, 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 ninunue. Ukiona kiatu kinakwambia ninunue, ninunue. Hata ukuwa na mpango na wigi, lakini utajikuta umelinunua.
Ukiwa na mpango na kiatu utajikuta umenunua. Maana yake hiyo hela imekuzidi. Lakini pia kujimudu, unapokuwa na pesa, naongelea pia kujimudu kimatumizi. Kama ukiwa na hela haujimudu kimatumizi, maana yake ndani yako una uwezo mdogo. Biblia inasema akawapa sawasawa na uwezo wao. Unajimudu kiasi gani kimatumizi ukiwa na hela? Kuna watu mshahara ukiingia hauwezi kujimudu kimatumizi. Yaani unaingia tarehe 30, tarehe 4 umeisha. Na ukiangalia sio kwamba ni matumizi yalikuwa ya lazima, lakini kuna namna hawezi kujimudu. Yaani kuna kitu kinamwambia tu kaichukue na ile, kaichukue na ile, kaichukue na ile, mpaka ikiisha pop, anasikia hali ya utulivu. Ukiona hela ikiingia hauna utulivu mpaka iishe. Kuna shida kwenye uwezo. Lakini pia uwezo wa kujimudu kitabia. Kitabia. Kuna watu wakipata hela tabia inabadilika. Akiwa ana hela pia tabia inabadilika. Uwezo wa kujimudu kitabia, kimatumizi, kimaoni, kihisia. Kuna mtu akipata hela anajisikia afanye vitu vinavyomuonyesha kuwa ana hela. Ushawahi kuona mtu amevaa licheni likubwa la dhahabu, amevaa na mkononi licheni, alafu hadi muondoko unabadilika. Alafu yani anaonyesha kwamba nina nini? Nina hela. Huyu mtu ana hela. Yaani ni umaskini unamtesa. Wenye hela wafanyagi hivyo. Si tunafahamu watu wenye hela Tanzania hii? Wako, tunawafahamu tajiri, matajiri. Kuna watu ambao hata leo umetumia bidhaa yake. Yaani anakula mpaka shilingi 100 yako, anakula 100, 200, 500, 1000, 5000, 10,000, zote. Na kila siku tunatumia bidhaa zao. Tunawafahamu hao watu. Na ukimuona au utakuta amevaa licheni likubwa la dhahabu na anatembea hivi. Kama umjui, hautajua hata kama anazo kiasi hicho. Kwa maana yake unagundua kinachomfanya mtu atake kuonyesha makeke fulani, akisimama anaanza kueleza, unajua nimeshuka kwenye vogu yangu. Unajua huyu anazo, hana huyu hela. Zimemzidi kimo. Yaani akisimama ataelezea, unajua nyumbani pale kuna gorofa. Anaangiza mada ambayo hata ilikuwa haihitajiki kueleza yote. Huyu mtu zimemzidi kimo. Anashindwa kuzimudu. Watu ambao wanazimudu mara nyingi akiwa nayo utajua, akiwa hana utajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo uwezo wa mtu unapimwa kwa namna anavyoweza kujimudu mwenyewe, lakini pia kwenye kujimudu, kumudu maisha yake ya kiroho. Kumudu maisha ya kiroho. Unapima uwezo wako wa kifedha kwa namna ambavyo unaweza kujimudu kiroho. Kuna watu kiroho chao kinaathiriwa na kuwa na au kutokuwa na hela. Maombi yao yanaathiriwa na kuwa na au kutokuwa na hela. Ukimwona mikesha mingi ujue kaishiwa. Huyu mtu anamwambia Mungu, mimi sina uwezo wa kumudu hela mimi. Kama unaomba sana ukiishiwa, ukiwa na hela uombi. Unajua message unamwambia Mungu, Mungu usinipe. Hata kama hayo maombi unaomba hela, Mungu unamwambia Mungu usinipe. Kama unafunga sana ukiwa una hela, ukiwa na chakula tele haufungi. Unamwambia Mungu, Mungu mimi si qualify. Kwa sababu watu ambao wana uwezo wa kifedha kiroho ni watu ambao pesa haiathiri mahusiano yao na Mungu. Kuwa na hela hakumfanyi kupungukiwa na mahusiano yake na Mungu, na kutokuwa na hela pia hakumfanyi kupungukiwa na mahusiano yake na Mungu. Yeye ni muombaji wakati ana hela, ni muombaji wakati hana hela. Ni mfungaji wakati ana hela, ni mfungaji wakati hana hela. Maana yake huyu mtu anajimudu kiroho. Maisha yake ya kiroho yako protected, yametunzwa bila kujali ana hela au hana hela. Bwana Yesu asifiwe sana. Kupitia neno hili Mungu atupe neema na atusaidie kuongeza uwezo wetu wa ndani. Kwa sababu kupitia huu uwezo ndivyo itakuwa Vyepesi Mungu kuanza kutuamini. Unajua Mungu akiangalia akaona huyu ndugu nikimpa hela nitampoteza. Mungu anakupenda zaidi, anakunyima hela. Kuna watu Mungu kutowapa hela ndio kuwapenda zaidi. Kuwapa hela kwake atapotea. Sasa ili hayo mambo yawe sahihi ni lazima tuongeze uwezo wetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka usimame tumuombe Mungu kwa sababu ya muda, kwa sababu tu ya muda. Afu kesho tutaanzia hapa. Simama mwambie Mungu, nisaidie kuongeza uwezo wangu. Kesho jitahidi uwahi, alafu ikiwezekana tuanze mapema ili tupate muda wa kuomba na tupate muda wa kujifunza. Mwambie Mungu, nisaidie kuongeza uwezo wangu. Weka kiu ndani yangu ya kuongeza uwezo wangu. Niweze kujimudu pia kifedha, kihisia.